Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BILLION, HAS-BILLION. Aliyewahi kuwa mpenzi wa karibu wa Mheshimiwa Sugu wa kipindi cha zamani na ambaye alibahatika kumpatia mtoto anayeenda kwa jina moja tu kama Faiza Ally. Inasemekana kuwa amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuiponda pete mpya ambayo Dudubaya amemvisha mpenzi wake ama mpenzi wake wa zamani, ukiachana na yeye ambaye alishawahi kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano wa kwake pia. Ili uweze kuisikia hii habari na nyingine nyingi tu ambazo tutakuletea ndani ya HBTV, cha kufanya bonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu and HBS Billion. I'm coming for this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama hamfahamu Mheshimiwa Sugu, ni kuinform tu kidogo uweze kumfahamu ni mtu gani na anafanya nini kwenye ulimwengu wa maisha yake ya kawaida na ulimwengu wa maisha wa Tanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Sugu huyu ni moja kati ya wabunge ambao wanatokea katika chama cha upinzani na ni moja kati ya waheshimiwa ambao pia wanaishi katika mkoa wa Mbeya ambao kwa sasa hivi tunategemea kuona kama sehemu mojawapo ya majiji makubwa zaidi nchini Tanzania. Mheshimiwa Sugu amekuwa ni moja kati ya waheshimiwa ambao wamekumbwa na misukosuko mingi kuanzia maisha yake binafsi na maisha yote katika ulimwengu wa mziki mpaka katika ulimwengu wa maisha ya ndoa, jambo ambalo limemfanya kuwa moja kati ya watu ambao wanaendana na jina ambalo analo. Yani amekuwa ni moja kati ya watu ambao tayari ulimwengu wa maisha umemfunza na Sugu imeshakomaa kufikia hatua ya kufanya maamuzi hata magumu kipindi ambacho wengine wasingeweza kufanya vile vile. Labda ni kuinform tu kitu kimoja, Mheshimiwa Sugu aliachana na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Faiza Ally, na aliachana naye kutokana na tabia ambazo inasemekana ni za unenguaji na kujiweka tu kimya kipapalazi, yani mfumo ambao unaweza kuruhusu mwanaume mwingine aweze kumfata kirahisi, jambo ambalo aliona ni jambo kama la jini mkatakamba vile, akalitupilia mbali Mheshimiwa Sugu na kusema kuwa iwapo kama ungeshindwa ama utashindwa kubadilika, basi ni heri mimi niamue kuyamwaga haya maji chini tu kwenye mchanga ambao unajua automatically sitokuja kupenda wewe tena hata siku moja. Kuanzia kipindi hicho ambacho Mheshimiwa Sugu aliingia kwenye swala la marumbano fulani hivi ya kifamilia, ndi kipindi pekee ambacho kilikuwa ni kigumu kwenye maisha yake, kwa sababu alikaa kipindi kirefu bila kuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kumtumia ama kumfanya kuwa sehemu ya maisha yake. Na at the time was going on ni kwamba Mheshimiwa Sugu pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walisemwa vibaya kwa kuishi bila uwezo wa kumhudumia mtoto wake, jambo ambalo inasemekana kwa kila ambacho Mheshimiwa Sugu anakiongea mwenyewe ya kuwa ilikuwa sio kweli, bali ilikuwa ni moja kati ya njia za chuki binafsi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na watu ili mradi tu kuchafua jina lake na kuhakikisha kuwa hasongi na kuendelea mbele pia.
Ikiwa ni siku chache tu ambazo zimepita, Mheshimiwa Sugu pia aliingia kwenye kashikashi ambazo zilikuwa zinamhusisha yeye pamoja na ulimwengu wa siasa, jambo ambalo lilimfanya pia kuwa moja kati ya vituko kuanzia kwenye maisha ya sehemu za kazi na mpaka maisha ya kwenye jamii, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa analazimika kutumia kauli za kibabe ili mradi tu kuweza kutetea wananchi ambao alikuwa anawalinda maeneo ambayo alikuwa amekabidhiwa kwa ajili ya kufanya hivyo.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
Na tunaposema kwamba alikuwa anawalinda, tunamaanisha alikuwa anajaribu kupigania maslahi ambayo yalikuwa ni ya wananchi ambao alikuwa amemkabidhi nafasi ya yeye kuweza kuingia kwenye lile bunge, na that's why inafikia hatua Mheshimiwa Sugu anajibebea baadhi ya sifa ambazo zimekuwa ni sifa kuntu ambazo zinamsogeza kutoka kwenye hatua moja na kila siku kumfanya aonekane kuwa moja kati ya watu ambao wanapiga hatua kubwa zaidi.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
Na huyo ndiye Mheshimiwa Sugu kwenye ulimwengu wa siasa, ulimwengu pia wa mahusiano na ulimwengu wa maisha ya kila inapoitwa leo. Na leo ngoja nikusogezee hii habari kwa undani zaidi juu ya vipi, nani, wapi, lini ameweza kumvisha pete mchumba wake ama mpenzi wake mpya, ambaye naweza nikasema ni mpenzi wake mpya kwa sababu ndo mpya ambaye amevishwa, lakini ni moja kati ya watu ambao ameshaishi nao kwa kipindi kirefu, na hii imekuwa ni ajabu mno kuliko vile ambavyo watu walitegemea.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
Hizi ndo sifa za yule ambaye amevishwa na sifa za Mheshimiwa Sugu ambaye amemvisha mpenzi wake mpya.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Inasemekana mpenzi mpya wa Sugu, by the way, ni moja kati ya watu ambao age imesonga.
Has billion.
I mean, ni moja kati ya wanawake ambao umri wake kiukweli umesogea kwa kiasi chake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao inasemekana tayari ana ujauzito, jambo ambalo hakuna ambaye ameliconfirm, lakini kutokana na kile ambacho kinatembea kwa social media platforms, unaweza kuwa unaona hiyo picha ambayo inapita hapo juu ambayo inamuonesha yeye pamoja na Mheshimiwa Sugu akiwa kwenye pose.
With me has billion. Billion.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba moja kati ya watu ambao wamepiga picha ya Mheshimiwa Sugu akiwa na mpenzi wake ni papalazi wa Faiza Ali, jambo ambalo HBS Bilioni, of course I don't care about that. Lengo mimi ni kuinform tu, hilo tupa mbali au sio, like that way. Na moja kati ya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo tunaviona ni moja kati ya African beauty, yani wanawake wenye asili zaidi ya Kitanzania, kwa sababu hata rangi yake tu ni rangi kama za kwetu, kama ambavyo unaweza kuwa unamuona.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
By the way, ni moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na kimo, kwa sababu akisimama na Sugu pia ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kama wanaendana urefu na pia wanaonekana kama wanaendana pia kwenye mambo mengi kutokana na just a physical appearance kama ambavyo unaweza kawa unaiona like that way.
Ni mwaka wangu.
Kuna watu wanasema kuwa hii itakuwa ndo yenyewe sasa, sio kama ile ya MC Pilipili.
With me has billion. Billion.
Mara baada ya kumvisha pete, yeye hajaonesha udhaifu wa kulia, kitu ambacho kimefanya watu wengi kumappreciate zaidi na kusema sasa huyu ndiye mwanaume wa mkoani na sio MC Pilipili ambaye alilia kuliko kawaida na kuonesha hali ya kuwa yeye bado kipindi tu ambacho amehamia Dar na kuamua kuishi maisha ya Dar, basi aendelee tu kuishi maisha haya haya ya Dar, kwa sababu tabia ambazo anazo ndo tabia za wanaume wa Dar ambao wameuacha mkoa automatically, kama ambavyo Mheshimiwa Sugu amedhihirisha wanaume wa mikoani mara baada ya kustay ngangari bila kujali ni vitu gani ambavyo vinaendelea and how people will be saying about that.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
Hivyo ndivyo ambavyo mwanzo mwisho mambo yameendelea juu ya Sugu pamoja na mpenzi wake mpya ambaye mimi nasemaga ni mpenzi wa zamani ambaye ameamua kufungua ukurasa mpya kabisa wa maisha ambayo very soon tunategemea kwenda kujionea ndoa ikiwa ni mambo ambayo yanategemewa zaidi.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
E bwana, neno moja tu kwa Mheshimiwa Sugu kwa sababu amefanya kitu fulani hivi na ameamua kuanza mwaka upya na vizuri zaidi.
Ni mwaka wangu.
Hii ni moja kati ya matukio makubwa zaidi mawili ambayo yameshajitokeza. Tukianza countdown, ile tukio la kwanza la MC Pilipili pamoja na mpenzi wake Mena, Cute Mena pamoja na MC Pilipili mwenyewe, na hili likiwa kama tukio la pili kati ya Ye mwenyewe Mheshimiwa Sugu pamoja na mpenzi wake mpya ambaye ameamua kumvisha ni moja kati ya matukio ambayo yako remarkable mnamo mwezi wa kwanza kabisa 2019.
With me has billion. Billion.
Tutegemea kuona mengine zaidi kupitia ndani ya HBTV with me HAS-BILLION. Takuwa mstari wa mbele kabisa kuyasogeza karibu na hapo ulipo. Sema kama ndo kwanza kabisa unaotembelea ndani ya HBTV, cha kufanya hakikisha umeibonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then HB HAS-BILLION. I will be back for another new information hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Oh my God. Oh, lazima anamwambia nakupenda sana. Lazima anamwambia I couldn't believe pamoja na Gazeti. Oh, what a moment. Anapiga goti. Makofi na vigelegele. Anapiga goti. Moja, mbili, tatu, wote wa. Makofi. Makofi mengi na vigelegele jamani. Woo! Oh, this is wonderful. Ah. Woo! Mmejua mpenzi wa kufurahia yenyewe. Kumbatia basi kidogo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.